Ya. Kuna kazi tatu kubwa ambazo kwa kipindi hiki nimefanya. Kuna ya Dulla Makabila, ile inaitwa Sema Kweli, kuna ya Rosaree na ya mwisho tatu ya mwisho kubwa niliyofanya kupita hizi nilizozitaja ni kutrend kwa Yesu wa Kariakoo.
Okay.
Ya. Tukasema muda wowote tunaweza tukakamatwa. Wakati tunatembea askari akasema wewe usimpige mwenzio. Tukaona ehe. Yaani mimi wewe kuja hata uwe Diamond, yani wewe hata uwe nani na ukubwa wako. Na hata madebe mimi anao.
Mtazamaji wa The Empire, welcome again, and this time tuko na mtu mzima, mtu mbadi sana. Nafikiri kama kuna mtu ambaye anamfahamu huyu mtu anaelewa balaa lake katika tasnia nzima ya filamu pamoja na tasnia ya makeup. Najua makeup artist wako wachache sana hapa Tanzania. Nazungumzia wa movie, sio wa sura jamani. Kwa hiyo leo tutapiga naye story hapa, ataongea vingi sana juu yake mwenyewe, so stay tuned there, uendelee kumsikiliza, kumtazama. Mambo.
Guda.
Kwa ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza leo, hajawahi pengine kukuona, unaweza ukamention jina lako ama majina yako.
Jina langu halisi naitwa Ochu Kiota. Na hili ni jina langu halisi, lakini pia ni jina la kazi.
Okay.
Na ni jina la kimtandao pia. Kwa maana hata mtandaoni nickname yangu ndio hiyo ambayo natumia.
Na yani ndio nickname na ndio Ochu Kiota anafanya nini kwenye tasnia?
Ochu Kiota kwenye tasnia ya filamu ni official ni makeup artist.
Yeah.
Makeup artist, lakini ni makeup special effect.
Okay.
I mean, nafanya makeup zile za kidadadada, lakini mara nyingi napenda kufanya makeup ngumu. Makeup ambayo ya kumtoa mtu katika stage moja kumpeleka stage nyingine. Alikuwa mtoto, alikuwa mtu mzima, alikuwa mzee. Alikuwa mwanaume tukampeleka mwanamke, alikuwa mwanamke tukampeleka awe mwanaume. Mara nyingi napenda kufanya hizo.
Tuzungumzie kazi mbili kubwa za mwisho ambazo umezifanya. Mimi naziona kubwa kwa sababu zimetrendi, watu wamependa. Ukiacha tu kutrendi, lakini hata katika platform za kutazamwa zimefanya vizuri sana. Hapa nazungumzia kazi ya Rosaree pamoja na hii ya Yesu. Ya Rosaree kwanza umefanya wewe?
Ni tatu. Kuna kazi tatu ya. Kuna kazi tatu kubwa ambazo kwa kipindi hiki nimefanya. Kuna ya Dulla Makabila, ile inaitwa Sema Kweli, kuna ya Rosaree na ya mwisho tatu ya mwisho kubwa niliyofanya kupita hizi nilizozitaja ni kutrend kwa Yesu wa Kariakoo.
Okay.
Kwa sababu ile imekuwa kubwa kwa sababu ni kila mtu ameona, aliyekuwa na simu ndogo, aliyekuwa na simu kubwa, lakini hii nyingine watu wengi wameona kupitia videos, wengine walisikia nyimbo lakini videos hawajaona.
Yeah. Hawajaona bado.
Lakini huyu Yesu alimuona live.
Okay.
Kwa hiyo kuonekana live ni kitu kikubwa zaidi kuliko hata kuona kwenye video.
Hivi ilikuwa wapi ile huyu Yesu?
Yesu ilikuwa Kariakoo, ndio maana likaja jina la Yesu wa Kariakoo.
Wa Kariakoo.
Ingawa pia alifika Posta, ila alianzia Kariakoo kama ye.
Alienda kwa mguu.
Tulitoka Kariakoo mpaka Posta kwa mguu, maana watu wanasema njoo na hapa, mnaenda pale. Njoo na hapa, mnasogea. Hii kustuka tuko Posta, tukaingia mpaka nani pale sokoni mule, tukazurura zurura kidogo.
Oh.
Tukatoka hapo tukachukua bajaji tukarudi Kariakoo. Wakati tunataka kuondoka tukakumbuka leo Simba inacheza, twende Simba. Tukaenda tena shamba la bibi pale. Kwa hiyo na mavazi yetu yale yale tukaenda pale, napo tukapata viewers wengine wengi kabisa na mashabiki wengi.
Mkiwa na mavazi yale yale. Okay.
Kwa hiyo ikazidi kutrend, na kama unavyojua mashabiki wa Simba wakishinda muziki wake unakuwa sio mdogo. Kwa hiyo ilizidi kuwa kitu kikubwa zaidi.
Ni kweli. Okay, so changamoto mliokutana nayo wakati mnatembea hasa kubwa mpaka mkasema duwe bana, hii kitu ni shida.
Yeah. Changamoto ni nyingi, lakini moja tulisababisha foleni.
Okay.
Tukasema muda wowote tunaweza tukakamatwa. Lakini pili, tulikutana na askari akatuangalia, yani sio mmoja, walituangalia, alikuwa kwenye defender. Ile pia kwetu ilikuwa ni changamoto, nikasema hapa na wakimbia wenzangu sasa hivi. Wakati tunatembea askari akasema wewe usimpige mwenzio. Tukaona ehe, lakini tukaona wao walikuwa ni katika hali tu ya kufurahia, na wao pia
Na hawakuelewa pia kama mnaigiza.
wakaona hawa ni waigizaji, na wao wakawa ni miongoni mwa ambao walituchukua picha. Kwa hiyo tulipata pia mashabiki ambao ni watu wa serikali kwa namna hiyo.
Okay. Vipi ule upigaji? Kuna baadhi ya watu wote walielewa kweli ama kuna baadhi ya watu walidhani mnapigana kweli wakatahamaki?
Wakina mama wengi walijua ni kibondo. Yaani kwanza ile damu ndio iliwashtua watu wengi. Pia tunaomba tuwaombe radhi kwa hilo, lakini ilikuwa ni sehemu ya kufikisha ujumbe wetu au igizo letu mahali husika.
Yeah.
Lakini iliwashtua kwa sababu mtu akiona hii kaumia, bwana anaigiza, hawa bwana atatua. Kwa hiyo ile pia kwetu ilikuwa ni faraja kuona kumbe hiki kitu ukifanya kinaendana na ukweli. Wengine walisema sio damu ile, lakini yeye mwenyewe kakaa mbali anasema sio damu, ukimpeleka Yesu anakimbia.
Kando.
Yaani walichokuwa anakimbia kwamba kwa nini yule jamaa anamsulubu? Kwa sababu ile kitu aliyokuwa anapiga alikuwa ampigi mtu, anapiga kwenye mbao. Lakini ukisikia ile wa unashtuka.
Inatisha.
Inatisha. Kwa hiyo ilipelekea kuona inawezekana yule jamaa ile michulizi ya damu aliyokuwa nayo na zile damu ni kutokana na kile kipigo. Ya, ndio maana hata nikasema askari walishtuka mara kwanza alipotuona, maana yake ni kwamba alitaka uhakika kwamba wanaigiza hawaigizi.
Okay.
Baada ya kuona kumbe tuna kamera, maana nilimwambia kameramani akae mbele. Nilimwambia kameramani akae mbele ili aonekane, isipelekee mtu akashtuka.
Okay.
Ya, hiyo ikawa imesaidia hata askari wakajua kumbe waigizaji.
Sawa. Experience uliyoipata kutoka kwa Rosaree ni ipi wakati unafanya naye kazi ya makeup?
Mi experience ninayo muda mrefu sana. Mimi yani katika kitu kila ambacho nakifanya, kila kitu ninachokifanya huwa tayari nishajiandaa. Kwa hiyo nina experience ya kutosha kwenye kufanya kazi. Isipokuwa kuna utofauti. Unajua watu wengi, mtu ukishamuona kwenye TV, watu wengi wanakuwa wana ile huyu msanii mkubwa.
Yeah.
Ya, hiyo inakuwa tofauti na mimi. Yaani mimi wewe kuja hata uwe Diamond, yani wewe hata uwe nani na ukubwa wako. Ukifika kwangu mimi muda wa kazi yangu, nitakwambia yes, nitakwambia hii vua, hii vaa, hiyo staki.
Inabidi awe chini yako. Yeah.
Nataka kwa watu ambao niliofanya nao kazi wanafahamu hilo.
No.
Yaani uwaga sina huyu mkubwa na simnyenyekei mtu kwenye kazi, kwa sababu naamini yeye ndo anatakiwa ninyenyekee mimi, sababu akiniletea ubishi. Nakumbuka ndugu yangu kabla tujakuwa hivyo Bwana Niva, iliwahi siku moja tulikutana seti. Alikuwa anataka kutoka akawa ananipeleka mbio mbio, ni bwana fanya haraka haraka, ananiamrisha bwana hapo siweke damu nyingi, nikamwambia sawa. Sasa nilichokifanya kafanya, yaani nikamwagia midamu ya kutosha.
Yeah.
Alichukia, lakini baadaye akasema da, tumepata kitu kizuri. Kwa hiyo vile ambavyo mimi nataka iwe, basi tunapita vizuri.
Okay.
Ukitaka kufanya ili iwe unavyotaka wewe, inakuwa pia hatupati kitu tunachokihitaji. Kwa hiyo hiyo pia inasaidia pia kuendelea kuwa na experience.
Okay. Sawa, tukiachana sasa na masuala ya makeup na nini, wewe pia najua ni comedian, right?
Ndio.
Comedy zako unafanya kwa mtindo upi?
Mi nafanya serious comedy.
Okay.
Mi nafanya serious comedy ingawa pia zina wahusika tofauti tofauti.
Yaani karakta zako mwenyewe unajibadilisha yani.
Yeah, kuna kichwa boksi, Fidodido.
Okay.
Yaani kuna kichwa boksi, alafu kuna Fidodido, kuna Asumani, kuna Joka, kuna nyingine ambayo siwezi kuitaja kwa sababu ni tamthilia ya watu na karakta ni ya mtu.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuitaja, lakini pia hiyo nayo ni karakta nyingine. Kwa hiyo na karakta zisizopungua kama 7-8 hivi. Na wahusika ni tofauti na wote nimeshafanya nao movie.
Okay.
Lakini mhusika mkuu anaocheza ni mimi.
Ni wewe.
Na kwa nini nimependa kutengeneza utofauti? Mimi ni mtu wa special effect. Mara nyingi napenda kuangalia wenzetu wanafanya nini. Yaani mimi sipendi kuangalia soko la hapa. Yaani naangalia wenzetu wanafanya nini kwenye karakta. Mimi kitu ambacho napenda sana, hata nikishiriki kwenye movie za watu, wanapigana sana na karakta. Watu ambao nimefanya nao hiyo pia wanaamini kwenye hilo. Napenda kuona huyu karakta na ana utofauti.
Yeah.
Asiwe yule ambaye tumezoea. Tukisema bwana, hata nikichukulia mfano Madebe, kama unaangalia movie zake, kila karakta anaocheza utaona kuna utofauti.
Yeah.
Kuanzia kuongea, mavazi,
Wait hapo, umeniambia kwamba makeup za kidada dada, unataka kuniambia unapaka wanja, unapaka sura ya mwanamke ipendeze?
napaka fresh na unatokea yule yule, yani da, hii huyu si alikuwa mzee, mbona kawa kidada?
Hey.
Fresh nafanya.
Ah, nikajua hizi makeup za bibi harusi.
Ndio hizo.
Ala?
Zile nafanya, lakini kidogo nilikutana na changamoto za kimaisha.
Nikaamua kuachana nazo kwa sababu nilijua siku moja itasababisha nipigwe bastola, nikakaa pembeni.
Mbona wenzio wapaka rangi wanavumilia?
Inategemea. Unajua kwenye maisha kila mtu Mungu amempa kitu chake.
Yeah.
Inawezekana wewe ukampaka rangi, lakini akatokea mpaka rangi mwingine akienda kupaka kuna kitu tu akifanya yule anayepakwa rangi akapenda. Kuanzia hapo ndio linapoanziaga tatizo sasa baina mpaka rangi na mpakwa rangi.
Okay.
Kwa hiyo hiyo nilikutana nayo wakati namfanyia mtu, namfanyia makeup, maana mimi nafanya makeup lakini pia nahusika na mambo ya massage nilikuwa nafanya hiyo zamani. Kwa hiyo nilikuwa namtengeneza kucha, nikaa namtengeneza miguu, akasema sijui miguu yangu kidogo nilipata tatizo, nikaa namtengeneza tengeneza. Kwa bahati mbaya akarudi mumewe, naye alinikuta pale, na mara nyingi wananikuta nafanya vile. Sasa mkewe alikuwa ametoka kuumwa ule ugonjwa nasema kama kuparalyze hivi. Kwa hiyo nikawa namfanyia zile massage zile.
Massage.
Sasa naona jamaa kaingia ndani, alipotoka mimi nimemaliza maliza pale na nasubiria jamaa dada yule akajiandae tena tufanye zile massage. Naona jamaa karudi na bastola yake kaeka pale, mara kafungua, kaeka vizuri, kafanyaje, nikasema huyu ananitisha. Kwa hiyo nikajiandaa kisaikolojia kutoka hapo, nikasema siku yoyote unaweza ukasikia umepigwa chuma cha moto.
Umekufa.
Nikaona ngoja niachane na hizi kazi.
Ah, pole sana, pole sana.
Asante. Ingawa zina hela.
Oh. Eh. Inabidi ufungue ofisi waje ofisini.
Sasa ofisini si ndio watakuta umenyongwa huko huko. Wanashangaa tu wanakuta maiti ipo ndani pale siku tatu siku nne ushaoza.
Okay.
Yeah.
Sawa, turudi sasa katika special effect ambazo unazifanya katika movie na tamthilia. Kwanza ningependa kujua movie, tamthilia gani na gani ambazo umezifanyia makeup.
Ni nyingi kwa kweli. Aisee, nimefanya special effect kwenye movie nyingi. Nimefanya effect katika movie tukianza na kampuni ya Madebe Lidai, LP Media. Filamu zote ambazo unazifahamu nimefanya special effect na nimefanya costume. Mbali ya special effect pia nafanya costume designing. Kwa hiyo mavazi yote ambayo unaona Madebe Lidai anakuwa amevaa, muonekano ambaye yeye anakuwa nao na watu ambao wanashiriki mule, yani karakta wengine nafanya mimi. Kwa hiyo mimi ndo namtengeneza, bwana huyu awe na ndevu, huyu awe hivi, huyu awe mzee. Hii Madebe inabidi awe hivi, mzee Nabii Mswahili zote kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya 9.
Nabii Mswahili.
Nabii Mswahili zote mimi ndo nimesimama kama mtu wa special effect. Mimi ndo nilimdesign awe hivi, avae hivi, nguo hii chanike hapa.
Okay.
Hata ukiona kwenye nguo zake kuna kitobo kidogo nguo imetokea, ni mimi.
Okay.
Ya, kwamba tukizungumzia character mara nyingi napenda kuangalia wenzetu wanachokifanya. Ukiangalia nitolea mfano movie za Madebe au Madebe character anazokuwa nazo ni tofauti. Kwa hiyo ili uweze kupata mtu mzuri au character mzuri, lazima kwanza ujue story.
Yeah.
Lazima ujue nataka huyu awe nani, nataka awe vipi. Kwa hiyo ukitoka pale sasa utaona kwamba huyu na huyu na huyu ni tofauti. Ukiangalia Madebe vile tumemzoea tu Madebe, ndio unajua huyu ni Madebe.
Yeah.
Lakini kama ni mtu ambaye anafuatilia movie, mara nyingi zinakuwa karakta zake ni tofauti, na ndio kitu ambacho kimepelekea hata Madebe akapata mashabiki wengi. Lakini hiyo sio tu nakuwa nafanya mimi, napenda kushirikiana nao kwenye timu. Bwana huyu nataka awe hivi, sawa, huyu awe hivi, tu tunakumbushana. Ya, basi tunaenda tunatengeneza kitu kizuri. Ya, ukiondoa hiyo, hata ukiangalia katika series ambayo ilikuwa series pendwa kwa msimu uliopita pale Azam, Shilingi, ingawa zilikuwepo pia series zingine, lakini ilikuwepo series ya Shilingi, kuna karakta ambao walikuwepo mule, tulijaribu kuwafanyia utofauti.
Mhm. Yeah.
Kuna dada mmoja alikuwa anacheza kama Alice. Yule ni binti tu ambaye ana miaka isiyopungua 25. Lakini niliweza kumtoa katika karakta ile ya miaka 25 aliyokuwa nayo, tukampeleka kwenye miaka 50 baadaye.
Anaitwa nani huyu binti?
Alice katika ile series alitumia Alice.
Ah, jina lake halisi.
Kwa jina lake anaitwa Miriam.
Okay.
Ya, Miriam jina lake halisi. Sasa tuliweza kumtoa kwenye ule muonekano wake wa kisichana tukampeleka miaka 50 mbele.
Wa kisichana.
Haikuwa hivyo kama ya wenzetu kutokana tumekosa baadhi ya special effect za kutumia, lakini ilisaidia. Kwamba ilisaidia mtu ukiangalia unaona huyu ni mama.
Yes.
Na mimi nilikuwa najaribu kupigana naye kwamba kwa namna yoyote acheze kuwa mama.
Tulimtengeneza, alikuwa na maziwa makubwa wakati mtoto wake ana ziwa konzi. Maziwa makubwa, ana tumbo. Naona huyu Afrika watu wengi mtu akishazaa tu basi kashakuwa huyu.
Ndo alivyo hivi. Yeah.
Tukajaribu kumtengeneza vile na nikafanikiwa kwa asilimia zisizopungua 60. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ilileta tofauti na watu walipenda kupitia hiyo. Kwa hiyo hiyo pia nikirudi katika experience ambayo nilisema mwanzo kwamba nazidi kuona kwamba is enough, kwamba ninaweza kutosheleza katika sehemu yoyote ambayo nitapangiwa.
Okay.
Kwa hiyo hata nikirudi mwenyewe sasa katika zile karakta zangu, najua kabisa hii hapa inacheza mimi Asumani. Kikubwa nakuwa nacho ni nani? Director.
Yeah.
Asumani ni mtu aina gani? Hii inacheza mimi Fidodido. Fidodido ni nani? Kwa hiyo zile director akishazijua, na uzuri director wangu mimi ni mtu ambaye anajua mimi nataka nini.
Ngoja kwanza. Wewe ni timu Madebe, si ndio?
Mimi timu ya watu wote
Katika swala zima la uigizaji wewe ni timu Madebe. Sijawahi kuona katika movie za watu wengine.
nipo,
Movie gani?
ndio hizo ambazo nasema hazijakuwa official wenyewe siwezi kuzitaja kwa sababu sijagewa hiyo nafasi ya kuwa mzungumzaji.
Ah, okay. Idhini. Sawa, lakini umefanya kazi nyingi sana na Madebe.
Kwa kazi nyingi nimefanya na Madebe, ila nje ya Madebe nimefanya kazi mimi na timu yangu pia.
Yeah. Okay.
Ya, mi timu yangu ni wale wale ambao walikuwepo kwa Madebe au tupo kwa Madebe, isipokuwa tumefanya sisi kwamba tunaondoa sasa Madebe ana kazi zake. Madebe mara nyingi anamtumia Fidodido. Anacheza na Fidodido kwa sababu ndio karakta yake pendwa, na anampenda Fidodido kwa sababu ya karakta ile ya ulevi, mkorofi, huyo ni Fidodido.
Yeah.
Sisi tukaangalia sasa, tukiondoa Fidodido tunawezaje kumtambulisha Ochu katika kitu kingine? Ndio tukatengeneza kuna Asumani ambayo filamu yake sasa hivi ni filamu ambayo watu wengi wanapenda kuitazama, ingawa hatujairelease ila inaonekana Azam.
Kuitazama. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia watu wengi wanapiga simu, bwana tumekuona umecheza kama mwendawazimu. Ambia sikuwa mwendawazimu, ila ulikuwa hivyo. Kwa hiyo tayari unatengeneza kitu ambacho mtu anaona hii package nyingine. Kwa hiyo ukiwa na package tofauti kama msanii, unakuwa ni mtu ambaye kivutio kwa watu wengine.
Okay. Sawa, sasa ngoja nirudi kidogo kwa Madebe wakati tunamalizia kwa sababu muda wetu umetutupa mkono. Kulikuwa na skendo za chini ya carpet. Kuna msanii mmoja alikuwa anaitwa, jina yake imenitoka, lakini alikuwa hapo kwa Madebe.
Ndio.
Alitoka na akasema kwamba Madebe ana umimi, Madebe anapenda kufanya kazi yeye tu ndo awe main character. Yaani alimuongelea vibaya sana Madebe. Nafikiri utakuwa unamkumbuka huyu jamaa eh?
Ndio namkumbuka.
Anaitwa nani?
Kama sikosei ni Alinjenje.
Yeah, something like that. Alinjenje alizungumza vitu vingi sana. Sasa wewe kama msanii ambaye umefanya kazi na Madebe, unalichukuliaje hili swala na unamzungumziaje Madebe?
Mi binafsi hata mimi ninao mimi. Na hata Alinjenje mimi anao.
Anao.
Na hata Madebe mimi anao. Mimi binafsi wasipende kumzungumzia mtu kwa mabaya kwa sababu naamini kwanza 300% kesho nitakuhitaji. Yaani wewe hata ukinizungumzia mimi kwa mabaya, lakini on end of the day kuna kesho. Kesho sio ya kwangu, kesho ni ya Mungu. Kwa hiyo kwa kile ambacho alizungumzia ndugu yangu, nasema alizungumza kwa sababu yani kimemkuta. Kwa hiyo hicho kimemkuta yeye. Kwa mimi binafsi, kwa mujibu wa maneno yake, lakini ya, kwa hiyo tunasema kwamba kile amezungumza.
Kwamba hakuwa anapewa nafasi ya kuigiza au shida ilikuwa. Okay.
Mimi tabia mbaya ambayo nilikuwa nayo, niliwahi kuulizwa siku moja, kuna mtu aliniuliza, mzazi wangu, yani mjomba wangu aliniuliza, nasikia unavuta bange? Nikamwambia ndio. Akamwambia mama, unaona nilikwambia huyu anavuta bange. Mama akaniambia unavuta bange? Nikamwambia hapana. Wewe si umejibu sasa hivi? Nikamwambia mjomba akasema nasikia. Kwa hiyo mimi nilichokijibu ni kwamba yeye anasikia, siwezi kusema kwamba asikii.
Anasikia.
Kwa hiyo hata la Alinjenje nasema ni yeye amesema. Kwa hiyo hicho kimemkuta, ndio maana amesema. Kwa mimi binafsi, yani sijawahi kuwa tofauti na mtu. Yani labda mtu awe tofauti na mimi. Mimi kama kitu naona kwa upande wangu hakina maslahi, nitaachana nacho, lakini sio kwa sababu labda ya ugomvi au kuna kitu na miss au nini, ila nitaachana nacho kwa bakaya kwamba kuna maslahi hapa yanakosekana. Kwa hiyo naika bakaa kwamba kwa sasa hivi ngoja nitoke, hamna maslahi, nifanye kwa namna nyingine, ili kesho ile bakaa iliyobaki akinihitaji anitumie, na mimi nikimhitaji nimtumie.
Mtumie.
Lakini sijawahi kuwa na ubaya na Madebe na wala Sijawahi kuliona baya kwa upande wangu.
Okay.
Kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao aliniona nimefika sehemu fulani akasema naweza nikamtumia. Kwa hiyo alinichukua ili anitumie katika kazi ama ni anisogeze katika kazi. Kwa hiyo tukasogea.
Anakulipa?
Kulipwa? Da, mimi hamna mtu anenilipa. Yaani hamna mtu ambaye nimefanya naye kazi. Hata akija Diamond hawezi kunilipa.
Sio kwamba akulipi kiwango unachokitaka, ila anakupa posho yoyote.
Hata akija nani? Posho hamna mtu anayekunyima kufanya kazi. Ila kwa kulipwa mimi sijawahi kufanya kazi, hata serikali nikifanya nayo kazi haiwezi kunilipa.
Kulipwa wewe ni shilingi ngapi?
Kunilipa mimi? Si, yani hela ndogo labda unipe kuanzia milioni 10 kwa mwezi.
Okay. Sawa, tutakuwa tunaweka hapo kazi zako katika screen zikiwa zinapita pia watu waone.
Afu wewe uone, kwa sababu bado hizo kazi zangu ninachokihitaji mimi hakijakizi. Kwa hiyo ukinilipa milioni 10 sasa, najua hii milioni 10 nitanunua ninachokihitaji, nitaweka hapa, hiki nitaweka pale, ninachokitaka sasa nitapata. Nikisema bwana huyu anabidi awe Obama, nitamtengeneza atakuwa Obama. Bwana Obama hatuwezi kumpata, hatuna hela ya kumlipa Obama, tunamchukua Obama wetu sisi, tunamweka as well as tulivyofanya Yesu.
Okay.
Sasa ili tumpate Yesu tunayemtaka, tutabidi tutie gharama ambayo haitakuwa gharama ya chini, gharama ya juu. Ili nisikusumbue, ukinipa milioni 10 na maana tutafanya. Ila sasa kwa kuwa huwezi kunilipa hiyo milioni 10, tunafanya ili tuweze kusaidiana. Hamna mtu ambaye anaweza kunilipa kiukweli, wala mimi siwezi kumlipa mwingine kwa sababu hela hamna inayemtosheleza.
Yeah.
Yeah.
Sawa, neno moja la mwisho kwa mashabiki zako ambalo ungetamani kuwaambia ama walisikie kutoka kwako.
Mimi sina neno moja, mimi nina maneno mengi ya kuambia mashabiki zangu, lakini kitu kidogo tu ambacho ninaweza nikawaambia, kesho ni ya Mungu basi. Ya, hamna anayejua kesho yake.
Basi mimi nashukuru sana kwa time yako.
Na mimi nashukuru pia kwa time yako.
Okay.